Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Yule mwanamke alikuwa na matatizo makubwa sana. Matatizo ambayo nilivyomuuliza makosa yake yote kayakiri kwamba alikuwa anafanya hicho kitu ambacho mimi kimenifanya nimfukuze yule mwanamke.
Kitu gani alichofanya mtoto wa watu?
Naomba unisikilize kwa makini. Mjomba, yule mwanamke mimi alikuwa ananisaliti. Lakini yote kwa yote alosababisha hayo mambo ni mama mwenye nyumba, Bi Kauye.
Umejuaje?
Mimi ni mtu mzima na akili. Bi Kauye alikuwa anampeleka yule mke wangu kwa mwanaume ambaye ni Mwaruvanda.
Mwaruvanda? Mwaruvanda gani?
Si Mwaruvanda huyu huyu shemeji yako?
Mwaruvanda huyu kakake na mke wangu?
Ndio.
Toba. Aha, alafu ikawaje?
Sasa mimi nikaona hili jambo litakuwa la aibu kwenye familia yangu. Lakini mimi kama ninavyokujua mjomba, we ni mtu wa lawama siku zote. Ilibidi nichukue maamuzi mkononi ya kumfukuza yule mwanamke.
Bwana, oya. Kama jambo liko hivyo, Mwaruvanda, Mwaruvanda, Mwaruvanda ataingia mbinguni kwa kutambaa, atakuwa amechoka sana. Jinsi anavyoikoroga familia yangu. Hilo swala kwanza na kupongeza mjomba, mkono wa pongezi huu. Sijui umeelewa, mkono huu ni wa pongezi. Na kupongeza kwa sababu umefanya maamuzi ya kiume. Umepata uhakika na uhakika unao. Alafu huyo Mwaruvanda nitadili naye mie. Mwaruvanda niachie mie, mie ndo nitakayedili naye. Mwaruvanda, who are you by the way? Stupid. Stupid. Ankali.
Naam.
Hilo limeisha hilo. Ni mie na yeye, alafu tutaonyeshana ukenge.
Mume wangu. Mume wangu. Vipi?
Sisikii vizuri tu, niache tu. Kana nimeamka kama kijioma homa hivi.
Hujisikii vizuri leo? Na wakati tangu jana umerudi hapa, una raha kabisa? Una matatizo gani?
Kawaida tu.
Sawa, ndio ni kawaida, mimi si mkeo. Niambie una shida gani?
Yataisha. Umesikia? Wewe ni relax tu, endelea tena shughuli zako. Haya yataisha tu, wala usihofu.
Tunalala wote, tunaamka wote. Utaniambia vipi mimi ni relax na wakati wewe nakuona hauko sawa?
Kuna shida ilitokea jana kidogo.
Shida. Shida gani?
Unafikiri hata kwa studio basi ulienda jana? Wakati natoka hapa kuna sehemu kule nimefika nafuata wale vijana, nikakutana na wauni. Wakawa wamenikaba, wamechukua zile hela.
Eh?
Finya, finya, finya moyo finya.
We Mambwende,
Mama huyo. Kwa umeniona kumbe? Unafanya mazoezi ya viungo mama. Shikamoo.
kuwa na wewe upande yako.
Sasa mambo umekuwa mkali namna hiyo. Kuna nini kwani?
Mimi sio simba wala sio chui. Ukali wangu uko wapi? Wewe unajua mimi nataka nini.
Ni vitu vidogo tu mama, yaani usikasirika wala nini. Kama mimi nilivyokuambia. Tuvumiliane vumiliane hapa. Wiki hizi tu mbili mambo yako yatakaa sawa. Naomba univumilie mamangu. Nakuomba mama.
Hivi wewe Mambwende, unanigeuza mimi mtoto mdogo au? Eh?
Hapana.
Kila siku ahadi, kila siku ahadi. Hizi ahadi zako zitaisha lini?
Yani, ni mambo tu hayajakaa sawa. Yaani kiukweli nikwambie tu ukweli wa maisha yani. Ni mambo tu na mambo hayajakaa sawa kwenye mstari. Na mambo yakinyooka tu mama, utaona nakupa hela yako ya kodi na naongeza miezi mingine. Wala nakwambia, niamini mimi. Yaani kama ulivyoniamini miezi iliyopita hiyo, umenipangisha vizuri na nakupa hela yako, sembo sasa miezi ile na nini unaondai mamangu?
Bwana sitaki.
Umefanyaje?
Wauni wamenikaba, wamechukua hela.
Yaani wewe, hey, sikiliza nikwambie. Usiniletee mambo kwa kijinga kabisa.
Umetoka hapa na hela. Unaniambia hela zimeibiwa. Kila rahisi tu nikuelewe. Yaani hapa utarudisha hela zangu.
Sasa sio utolisha sana maana sasa mimi nikudanganya au?
Utarudisha hela zangu. Nilikwambia. Hey, tena usinichanganye.
Na mimi ndio maana kwa sitaki kusema mambo hayo ya ajabu ajabu.
Sasa unataka kusema vipi? Nataka hela zangu, yani usinichanganye humu ndani hapa, hapa pikiki, hapa laliki. Hela yangu utairudisha.
Sasa haya mimi hela naipata wapi?
Utajua mwenyewe ulipoipeleka huko.
Kwa mimi nimekwambia nimekabwa, alafu unaambia utanipeleka.
Umekabwa vipi sasa? Yaani wewe unakabwaje kwa mfano? Wewe baba zima unakabwaje? Yaani wewe mtaa mzima huu anakujua. Atakukaba nani hapa?
Wewe 70 unawajua, watu 70 unawajua. Mimi nimekutana na maharamia. Umesikia ndugu yangu? Wamenikaba mimi, yani mpaka nahisi kabisa wale kama ni magaidi. Wamechukua zile hela zote. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje unafikiri? Kwa hiyo ning'ang'anie wanitoe uhai kwa sababu hizo 500,000. Si bora waondoke na hela tu mwenyewe Kiislamu.
Sikia nikwambie wewe, mimi mtoto wa mjini, hela zangu utarudisha. Yaani wewe hela uchukue ndani uende ukaonge huko uniambie mimi hela eti nimekabwa nimekabwa. Utarudisha hela zangu.
Unaona sasa mawazo yako? Unaona mawazo yako yalivyokuwa ya kijinga kwamba mimi nimechukua nimeenda kuonga, si ndio? Baada ya kupeka watu studio mimi nimeenda kuonga hizo hela. Hebu niache bwana, niache huko bwana. Wewe vipi bwana?
Yaani mimi nikuache.
Sitaki unikere.
Ulali humu leo.
Sitaki unikere.
Ulali humu leo nakwambia.
Nitalala sebleni. Fresh.
Sasa sebleni utajifungulia mlango wewe na ndo naondoka naenda kufunga mlango.
Sitaki buguza. Niache, nimeshakwambia niache, usinivuruge. Nitakuvuruga sasa hivi, usinivuruge.
Yaani nakwambia hivi, hapa ndani leo ulali na hela yangu utaitoa.
Afu wewe. Wewe. Hey. Mwacha.
Sitaki ahadi, sitaki kitu chochote zaidi ya kodi yangu. Una nini wewe? Kazi ufanye, eh? Wewe si uko sawa na chumvi? Amfanyi kazi wote na chumvi?
Nafanya naye.
Sasa
Nafanya naye anachokipata yeye ndo ninachokipata mimi.
oho, kumbe mnapata vipato sawa eh?
Kabisa.
Sasa mwenzio kalipa kodi.
We.
Mwewe kunguru.
Kalipa. Jamani watu wanafiki. Watu wanafiki jamani. Chumvi kakulipa we kodi.
Unanitemea mate kwani umjui?
Mama sasa sikiliza. Ni mwili umejaa ganzi. Yaani mwili umejaa ganzi kama nimechomwa sindano ya benki. Sasa naomba ni kuombe kitu mama. Wewe ni binadamu, wewe kama mimi. Alipopata chumvi sijui kapatia wapi hela. Mimi naomba univumilie siku mbili tu, mimi nakupa hela yako. Kama sio leo, kesho, kesho kutwa, hata Jumamosi mimi nakupa hela yako. Hii wiki ipite mama, nivumilie mimi.
Mimi nimeshavumilia sana. Naona kama ile wanayosema hivi, usubirie, subira subira vuta heri. Sasa mimi kwangu naona imevuta shari. Sawa? Mimi sitaki sasa hivi kusubiri kitu chochote. Sitaki kukusikiliza neno la aina yoyote.
Mama, usibwate sasa watu.
Mimi na wewe basi. Hamna cha kubwata wala nini. Haya ndio nilikuwa natafuta haya.
Unanizalilisha hivyo. Yaani unavobwata hivyo unanizalilisha watu wote watajua mambo enda nadaiwa kodi, mambo enda nadaiwa kodi. Punguza munkari, doze doze, kangana doze, punguza, punguza sauti, punguza munkari. Mimi kama nilivyokuambia, wiki hizi mbili tatu mimi nakupa hela yako. Don't worry.
Sasa sikiliza nikwambie. Hapa kinachofuatia ni notes. Yaani mimi na wewe tuachane. Tumekutana kimjini mjini, tuachane kimjini mjini. Usiwe, yani wewe Mambwende, usiwe kwangu paswa kichwa. Sikiliza nikwambie Mambwende. Umenielewa lakini nilivyozungumza na wewe.
Mimi
Kila herufi yangu nadhani umeielewa. Mimi nimeshakwambia kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Sikutaki, sikutaki, sikutaki tena Mambwende, ondoka, niachie chumba changu basi.
Sasa mama, mimi nitakuwa mgeni wa nani mama? Bikauye, jaribu kunivumilia mimi. Mimi binadamu na mimi napata nakosa. Kuna leo na kesho. Mimi nitakupa kiasi chako mama yangu.
Sikiliza nikwambie wewe Mambwende. Narudia tena. Nimekwambiaje?
Niondoke.
Nimekwambiaje?
Niondoke.
Katafute guta, huna beba na kichwa, hauna toa, weka kule kwenye mpaka wa uwanja wangu. Lakini hapa mimi sitaki kukuona. Sitaki tena leo leo, na sitaki afike masaa mawili. Wallahi nitakachokufanya wewe, utakuta hivyo vibakuli vyako vya plastiki viko kule dampo. Bwege wewe.
Shit. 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 Chumvi. Chumvi. You do me that. That is stupid. I said I don't accept it.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya.
Mambwende.
Nyamaza. Bwege we. Nimeshajua ukweli wote. Ukweli wote wa upuuzi uliofanya nimeugundua.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Chumvi, nimejua ukweli wote. Nimejua siri yote. Chumvi, mimi nimekufanyia nini kibaya? Wewe tunashinda pamoja, mitikasi yetu ni pamoja, tunakula pamoja, tunashare kila kitu. Wewe kunificha mimi? Unaenda kulipa kodi. Achana na swala la kulipa kodi. Nauliza kodi umepata wapi mpaka ukanificha mimi? Wewe kunificha siri zako? Chumvi, unanificha siri zako. Mimi mbona za kwangu nakupa? Mimi wewe kitu gani hujui kutoka kwangu Chumvi? Kitu gani hujui mimi nafanya nini? Nafanya nini? Natenda nini? Nafanya kitu gani cha mbele yangu? Wewe Chumvi kunifanyia hili? Nisijue kodi umepata wapi? Mamen.
Ah. Oh.
Siamini.
Kwanza kumshukuru Mungu.
Siamini.
Yaani kwa mawazo yangu tofauti na mawazo yako. Ah, bwana Mambwende. Kiukweli kabisa mimi sikutaka kukuficha kama ulivyokuwa unafikiri. Nikasema nataka nimalizane na mama mwenye nyumba, alafu mimi na wewe tunapokutana niweze kukwambia nimeipataje kodi. Mimi unavyoniona katika maisha yangu huko kijijini Rufiji Mkongo, bibi yangu Nyakilonga yeye kule anafuga mifugo. Anafuga paka.
Nini?
Paka.
Paka.
Yani paka anafuga mabanda kama 30, mabanda zaidi ya paka 100, 1000, 2000 sijui vitu kama hivyo. Tena kuna mipaka mieusi. Ukisikia tunataka paka kwa ajili ya kuzuia panya katika nyumba zao, ndo mimi wanakujaga kule kwa bibi yangu, makontena kwa makontena. Ukiachana na hivyo pia bibi yangu anafuga hadi mbuzi, kondoo. Umeshanielewa? Hata ukitaka hawa wanaitwa sijui chawa. Sio chawa hawa mnaojua nyinyi, chawa wenyewe kabisa wale wa kwenye nywele wale, yeye anao, anawafuga, ana banda lake. Kwa hiyo mimi nikajaribu kumpigia bibi yangu, nikamwambia bibi, huku mwenzako nimeshakwama. Ni chekeche chekeche kidogo huko, kama inawezekana ikapatikana hata kama kijilaki 2.5 hivi, ili nimalizane naye swala la kodi. Akasema usijali mjukuu wangu, kwa sababu mimi ananipenda kuliko baba yake mzazi huyo bibi yangu. Akanitumia 300,000. Ndio maana nikaenda kuleta jeuri kwa mwenye nyumba. Sasa hata kama tuna urafiki kiasi hiko kikubwa, siwezi nikasema eti nikalipa kodi nusu, wewe nikulipie nusu. Lazima kwa nilipe kodi mimi karibia miezi yote ili nisidaiwe. Alafu nijaribu kuchekesha, je, unapataje kodi wewe?
Ndugu yangu, cha kusikitisha zaidi, mimi mwenyewe nimefukuzwa kodi. Mpaka nimefukuzwa kodi. Mimi pale nimefukuzwa. Na chanzo cha kufukuzwa ni swala la kodi tu. Natakiwa nilipe kodi. Yaani kichonisikitisha ndugu yangu, wewe ndugu yangu unashindwa kuniambia mimi, unanificha.
Sasa wewe ukiwa unalia kama hivyo unakuwa unakosea. Ushanielewa? Kwa sababu kama mimi ndugu yako sawa, nimemwambia nimekuficha. Wewe yule mwenye nyumba si usema una uchembe wa undugu yule.
Kanikataa kabisa. Kaniambia mimi naye hatuna udugu. Pia hatuna hata vinasaba. Kanikataa kabisa, naambia mama mwenye nyumba naomba univumilie. Kaniambia mwenzio mbona kalipa kodi unashindwa kulipa wewe?
Yaani nikwambie kitu bwana mkubwa, wewe ule udugu ulikuwa huna. Yaani alikuwa sio ndugu yako, ila wewe ulikuwa unanitambia mimi ukawa unaamini kwamba wewe utaanza kupata kodi. Na ndio maana mimi nikakuonesha kwamba na mimi mwenyewe basi nina uwezo wa kupata kodi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimelipa mimi kodi na miezi mitatu mingine ya mbele. Wewe ulikuwa unapenda sifa. Unavyoishi katika nyumba za watu unasema, oh, mimi nina udugu naye yule, nina udugu naye, leo pabwa umekomoka. Angalia sasa unajiliza. Na kuonea huruma sana Swaiba.
Usiseme hivyo kama nimekomoka mimi ndugu yangu. Yaani hapa nimempigia mjomba simu tu. Ameniambia kama vipi rudisha mpira kwa kipa. Kwa hapa ninachokifanya hapa nataka nirudishe mpira kwa kipa mimi na mke wangu tukajistiri. Maana sasa kashataka chumba chake, mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje ndugu yangu? Mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje kwenye maisha haya? Nimefukuzwa na kazi sina. Kwa sababu bwana Mwalupanda akaniambia, bwana sikiliza. Wewe kazi kuanzia leo sitaki. Sitaki kabisa, sitaki ufanye kazi na mimi.
He! Hi! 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 Yaani hiyo sasa nuksi.
Swaiba hiyo nuksi yaani inakuwaje Mwaruvanda anakufukuzaje kazi? Umekosea nini Mwaruvanda? Usilie.
Nalia, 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 Mambwende nalia oh.
Sasa sikia ngombe kitu kimoja wanasemaga vipi? Mambwende nyama za kulia, ukilia waniliza mimi, waliwacha mkiwa. Mambwende nyamaza we.
Inauma.
Hii unaumia.
Ndugu yangu mimi moyo
Pole sana Mambwende.
inauma, inauma ndugu yangu, inauma.
Pole sana.
Unatakiwa niache nyumba pale, mimi naondoka, mimi nakuja kukuaga ndugu yangu.
Unaondoka?
Nakuaga.
We nenda tu, nenda tu. Nyumba za watu huku mjini huku nenda tu. Kama kafikia hivyo Mambwende inaniuma sana mimi. Basi nenda bwana.
Ndugu yangu ndio hivyo bwana.
Wewe nenda. Mimi nitachokifanya kama nitapata nauli nitakuja tu kwa mjomba wako sio kwa nani nitakuja kukuangalia.
Haina shida.
Maisha popote Mambwende. Maisha popote mwanangu. Maisha popote. Haya ya kuole eti kuolewa. Haya yawe mwanangu nenda tutakumbukana. Mambwende nilikupenda sana. Mambwende. Kilanga komo. Yi de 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 de. Nimefanikiwa. Deal done.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.